Kwanza ningependa kumrudishia shukrani Mwenyezi Mungu kwa sababu safari ya kufungua hii shule ilikuwa ndefu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo imetimia na tumefungua shule rasmi, na tumempata mwalimu sio mbali, ni mwalimu ambaye ana tajriba ya kutosha, experience ya kuendesha hii shule. Kwa hivyo hata wakati tulikuwa tuna consult na Bwana Iftin, tulikuwa tunasema shule kama hii ambayo iko katika mji mkubwa kama hii inahitaji mwalimu mwenye experience, ndio maana ikaenda kwa madam. Kwa hivyo tunashukuru. Ya pili, Mheshimiwa, Wizara ya Elimu ina majukumu kadhaa. Ya kwanza ni capitation, free primary education capitation. Kila mwanafunzi anapata capitation ya 1420 per year, na hii pesa inakuwa released in three tranches: 50% first term, 30% second term na 20% third term. Kwa hivyo hii shule ikifunguliwa namna hii na ya picha kupostiwa, the next process ni sasa kwa apply capitation ya serikali, na shule inapata capitation kulingana na idadi ya wanafunzi. Kama idadi ya wanafunzi ni wengi, pia capitation inakuwa kubwa, ndio shule iweze kujisaidia. Kwa hivyo mimi ningependa kuomba wazazi kupitia chiefs na village elders na imams, kuna wanafunzi wengi ambao hawaendi shule, wengi, there are so many out of school children ambao they are hovering around, wako masokoni, wengine wanachunga mbuzi. Tafadhali, kuna ukame muda mrefu, mambo ya kuishi msituni na kuchunga mbuzi imeisha, tulete watoto shule. Sasa hivi kupitia usaidizi wa UNICEF, UNICEF ina support shule 20 na ina facilitate enrollment drive committees. Enrollment drive committees, kuna chiefs, kuna village elders, kuna imams na kuna BOM members ambao wanazunguka vijijini, wanapewa allowance kidogo, wanatafuta watoto wanaleta shule. Lakini changamoto ambayo tuko nayo ni kwamba kuna ambao wana resist, ambao hawataka kupeleka watoto shule. Sana sana tumepata changamoto nyingi. You can imagine a primary school with a complete infrastructure, seven classrooms, has an enrollment of less than 60. Shule iko mpaka class 8 na iko na karibu TSC imepeleka karibu walimu saba. Sasa hata ukilinganisha the ratio of teachers to the learners, hata ingiliani. Na ukienda pale, utaenda Duksi ama Tahdid, you will find over children there. Unaona mtoto wa miaka 15 ambaye hajaenda shule na anasoma Duksi. Na sasa kupitia NACONEK, National Council for Nomadic Education, ambayo inaongozwa na mzaliwa wa Northeastern anaitwa Mwalimu Harun, mheshimiwa namjua, ambaye pia anatusaidia na school feeding program. Wizara ya Elimu pia inaleta chakula shule. Tulipeleka shule chakula shule towards the last term mid August, kila shule ilipata chakula. Hata ile shule tulifungua Mr. Mheshimiwa Jibril ya Ghrib tulipeleka chakula. Kwa hivyo ikiwa chakula inaleta shuleni, serikali pia through the ministry inaleta textbooks kwa ile watoto waende shule, na walimu pia serikali kupitia TSC imeleta walimu, mbona tusipeleke watoto shule? Kwa hivyo ni changamoto kwa wazazi, tafadhali tulete walimu shule. Sisi tunataka kuona hii shule imejaa. Hii shule ikijaa, capitation itajaa, chakula italetwa kwa fujo, walimu pia wataletwa kwa fujo. Kwa hivyo tafadhali tufanye bidii. Ya mwisho ningependa kumwomba mheshimiwa, shule nyingi, unajua siku hizi kuna junior secondary, kuna CBC. Grade 6 wanaenda junior secondary. Na sasa junior secondary wamekuwa domiciled kwa primary schools. Sasa these primary schools are struggling in terms of infrastructure. Ukienda hii shule ya Bangal Primary, it is more than 40 years old. Some of the classrooms have been condemned by the public works. Wametoa amri kwamba madarasa haya yasitumiwe, yasitumike kabisa, iwekwe X. Na ukiona hata imekuwa na cracks kubwa. Kwa hiyo ningependa kumwomba mheshimiwa kupitia Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu inatoa infrastructure grants. Juzi ulitusaidia, ukasaidia shule yetu ya Bangal Secondary tukapata milioni 4.
Kupitia mbunge tulipata milioni 4, Madogo Secondary ikapata milioni 1. Tunatoa shukrani kwa mbunge kwa sababu ametusukumia na amesukuma huko Jogoo na tumepata pesa ya infrastructure ya Madogo ya Bangal Secondary, kwa sababu hii ni shule kubwa na bado ilikuwa na struggle. Unaona hiyo shule vile inakaa, dormitory moja imechomeka, haina fence, security ya watoto sio guaranteed. Hiyo milioni 4 hata haitoshi, ingawa inatusaidia sana. Tulikaa kama kamati walikaa wakaamua kwamba hiyo milioni 4 ijenge two classrooms na pia ijenge vyoo na pia ifanye part fencing. Kwa hivyo ningependa kumwomba mheshimiwa, tafadhali kupitia wizara ugonge mlango utusaidie na fedha ya hizi shule. Kuna shida ya infrastructure kwa mashule sana sana kwa hii mambo ya junior secondary. Watoto wakamaliza sasa hivi grade 7, next year wanaenda grade 8, hawana mahali ya kusomea, hakuna laboratories, kuna changamoto nyingi. Kwa hivyo tunataka mheshimiwa atusaidie, na pia tungependa kupitia county governments pale kwa shule kuna ECD learners. Hawa ECD learners ni wengi, kama Mr. Hana amesema kuna wanafunzi 400 wa ECD, lakini katika hiyo ECD ile chakula ambayo imetengenezewa wale wanafunzi wa primary 1 to 8 wao pia wanakula pale. Kwa hivyo chakula inaisha kabla ya wakati. Kama kwa mfano this term serikali imetoa chakula ya 44 45 feeding days, itawapeleka shule mpaka nani, itawasukuma mpaka shule zifungwe. Lakini sasa kidogo kuna hii feeding ya ECD inachelewa, mara nyingine hata iletwi. Kwa hivyo hapo pia tunataka Mheshimiwa Jibril, tafadhali uingilie kati kidogo, msukume pale kwa county pia walete ile feeding program yao, pia wanafunzi pia wasaidike.